Kwaje?
Bwana, timu ya taifa, lakini mwenzetu umetinga uzi wa Yanga, labda ni nini? Yani
Sawa, nimevaa uzi wa Yanga sawa, simaanishi kwamba ndo naipenda Yanga sana. Leo ni siku tunacheza Taifa Stars, kwa hiyo sina wajibu kuja kushabikia timu yangu kama mimi Mtanzania sawa. Na kuvaa uzi ya Yanga ni timu yangu. Yeah.
Pengine labda timu umeionaje leo?
Timu wamecheza vizuri kwa kweli, japokuwa kuna matatizo kidogo kidogo, ndo mpira shehe.
Okay, Sopu aliwaumiza kule Arusha, lakini leo amekuwa kama ni sehemu ya furaha kwako, sababu wewe ni Mtanzania na yeye pia ni Mtanzania, na leo ilikuwa ni jambo la timu ya taifa ya Tanzania. Umejisikiaje leo kuona kijana anaendelea pale alipoishia?
Nimejisikia vizuri sababu Sopu ni Mtanzania mwenzangu na anachezea timu ya Taifa Stars. Sio kwamba simaanishi kwamba sawa alitumiza kule Tanga sawa, lakini Sopu mchezaji wa Tanzania. Kwa hiyo simchukii, sifanyaji sababu Mtanzania mwenzangu, na leo amenifurahisha kufunga lile goli, amepata chance sawa, ametufurahisha Tanzania sote.
Kibinadamu sasa, kibinadamu unajua mtu akishakuumiza kuna hali fulani ile siku yani unasema da huyu mtoto, lakini mwisho wa siku leo amekufurahisha. Vipi, umemsamehe?
Nimemsamehe tangia siku zile tu sababu nishashabikia, sababu tushachukua kombe, alitufunga sawa, lakini ndo mpira. Ya, alipata chance nyingi sana akatufunga magoli matatu, lakini wachezaji wa Yanga wakawa na experience ya kurudisha yale magoli.
Okay, na ligi imeisha, Yanga bingwa wa kila sehemu, na sasa hivi mmeshusha mashine, mna Aziz Ki, mna Bigirimana na watu wengine wengine, mna Bernard Morrison. Labda tutarajie nini kwenye ligi ambayo inaenda kuanza sasa Agosti 13 tunaanzia?
Siwezi kusema moja kwa moja tutarajie mazuri sababu wachezaji hawajafika kwenye bleach, maana uwanjani ndo kwenye mbumbu baba. Kwa hiyo wakifika uwanjani tutajua wapoje.
Una wasiwasi na timu yako?
Wasiwasi sina. Ile timu yangu ya Yanga sina wasiwasi, ila mwalimu naye akae na wachezaji wake awafunze vizuri, basi sawa. Akishawafunza vizuri tutajua matokeo uwanjani.
Mmetamba sana msimu uliopita, mlikuwa mmemaliza bila kufungwa, lakini mlikuwa mnaonea sana wapinzani wenu Simba Sports, lakini wameshusha mashine sasa hivi, wanasema wana Okra na bado wanaendelea kushusha mashine. Unaonaje huu usajili ambao wao wanafanya?
Tutakutana kwenye pitch. Kwenye uwanja ndo kila kitu, majibu yote tutapata. Yeah.
Wape salamu tarehe 13, unawaambia nini mashabiki wako wa Simba ambao mnaenda kukutana nao?
Tarehe 13 karibu uwanja wa Mkapa hapa tarehe 13, na amani tutapata burudani mzuri tu. Yeah, kutoka timu zote mbili Yanga na Simba.
Okay, kushukuru sana.
Asante sana.